Na mkaa, sukari.
Sukari sasa mtu anaibaje sukari kwa ndani kwako umeiweka kwenye kabati umeweka.
Ndio utaijua Kiswahilini wanaibeje. Sasa kama mtu kaiba gesi anashinda kuiba sukari.
Gesi ikaibaje? Jiko. Yaani kalifanyaje?
Kaiba gesi, kaiba sidiria.
Asijaelewa, yani kaiba gesi ya kufa kaifanyaje? Maana gesi kama gesi siko kwenye mtungi.
Kaondoka nayo. Wanaiba na kupikia na kurudisha kwenye msisi.
Ah, salama.
Au.
Yaani anaiba lile jiko lako la gesi, anaenda anawasha. Arap.
Upo kazini, unajua kushangaa gesi mwezi umeisha.
Ukikuangalia hamna kitu. Au huyo kiboko. Yaani vipi wewe uko kazini umetoka.
Yaani hapa kwa tunavyoishi, vitasa vya Uswahilini vilivyo kama tu tunaika kama kulinda tu vitasa vyetu hivi.
Vitasa.
Kwa hiyo gea unaondoka za kazini, mtu anakorokochole mlango anaingia ndani, anachukua gesi, anapika ugali na matembele yake anamaliza, anachukua ile gesi analifuta kama jipya.
Kweli?
Akia Mungu anarudisha ndani.
Kimaliza wewe ukirudi habari huna.
Unashangaa mbona hii gesi imenunua inaisha haraka, kumbe anatumia na majirani zako.
Wewe mwenyewe hujui.
Jamani mkaa gea mkaa huu.
Eh.
Mtu umelala hivi unaona kimvuli kinakuja nyanya, tena wanaibaga usiku umelala.
Eh.
Mwa kimvuli kwenye kiroba.
Mm.
Mkaa unatumia na watu yani kuna tabia hadi sufuria wanaiba. Sabuni za kuogea ni waogopa hata fungus.
Kweli? Wana
Tena sabuni, yani wewe tena sabuni yako ukiibiwa wewe mvizie mtu. Kama mimi naona za kunukia zile za zamani hizo.
eh. Mm.
Nanukia hizo, yani kama vile sasa ukienda gesi naibaga na kuja nazo nyumbani hizo. Zile vinavonukia.
Ah, vile.
Kwa mtu akiiba tu sabuni yangu namvizia toka. Akitoka bafuni kiingia anaambia naomba sabuni yangu. Kwa sababu yeye ananukia bafu zima.
We.
Kwa hiyo katika huu mji mimi ndo mwenye kunukia sabuni zile.
We.
Kwa hiyo wewe na watesa mpaka wanaogopa kunyuma nyumba, wanaogopa ile harufu isisikike.
We, wanakuibia sabuni.
Sabuni wanaiba. Kama wewe mama hapa hadi losheni.
Mama yupo.
Huyu hapa anang'anga uso tu, mwili mweusi. Yeye anapaka losheni pap, namba ndio losheni yangu kali.
Sasa anaipataje na iko chumbani kwako ndani?
Sio anaingia. Oh, za sai salama.
Sasa mtu anachukua kikombe cha losheni jamani.
Hii wewe. Tume mtu kavuliwa nguo ya ndani kwenye shughuli pensi.
La mtu kaiba.
Tena kama shoga yake kabisa kaenda ndani kaiba pensi. Kajisa tumeenda kwenye ngoma kaluka sakasi imeonekana pensi ya kijani, kaambia nivulie pensi yangu.
Nataka pesa.
Usinizalilisha, uzuri anakubali.
Ah.
Na mimi kweli nimechukua kwa huko hadi mboga.
Si kuna siku moja kuna mtu alikuwa ana nani amedokoa nani nyama ya mtu.
Yeah, nyama tu, nyuma tunaiba nyama. Hapa kuna mtu katoka Mwanza na mifungo ya samaki aletewa box ile.
Mm.
Ge, mimi mtu kamba zetu tukaibe, kama naogopa mwanza kaibe mwenyewe.
Mm.
Na mwanga hivi katoka na yani mtu kafanya hivi, kachukua ile midagaa ile unajua ya Mwanza ile.
Eh.
Alivyoikinda hivi, alivyoikusanya.
Mm.
Aingiza kwenye nani gauni, kaa na mkono huyo anaondoka. Kaenda kwa kachumbari kaa na familia yake.
We.
Yaani wanaiba vitu vya ajabu, mifagio.
Sasa ni kwamba na mtu anakuwa na hela labda ya kula siku hiyo.
Yaani ndio huruka. Yaani kama huruka.
Au ni mtu anakuwa na hela za
Yaani huruka tu ya mtu. Sababu kwa nini losheni ya mtu mpaka usoni tu? Mtu anang'aa kichwa tu mwili mweusi.
Nashangaa. Kumbe kaiba.
Ona aiba ndiyo mtu anaiba kwamba hivi kama hivi nyama imebandika, mtu anachukua bakuli anachota. Mkavu na masiku tunahesabu nyama.
Mnahesabu.
Kwa ukipika ambaye nimeiba nyama zangu.
Umesema mpaka sukari.
Sukari mtu asubuhi tena kwa watu wanapenda kunywa chai. Kwa mtu anachukua anakuvizia, umetoka anachukua na mimi na kwenye kombe chake anakunywa chai. Kwa tabia hizo gea huku zipo nyingi tu. Ndala kuibiana, yani mambo kibao, masufuria. Tena kama watu wa mkoani ndo balaa.
Wanaiba sufuria
Wanaficha wakiondoka wakisafiri kwenda kwao vijijini usiku kwa usiku wanabeba viroba.
vya vyombo.
Sasa hivi tuna vizi hapa stendi.
We.
Wanabasha gunia mwaga vyombo hivyo. Sufuria tatu nakuta.
Unachukua sufuria zako.
Mkoani ndo balaa. Naona kwa vijijini kwao wakifiwa wanajutaga, maana tukienda kwenye misiba yao. Jamani, Yesu sufuria yangu ile amebandikia. Mama, Yesu ndoo yangu ilibiwaga. Unakuta kwao huko. Kwa hiyo wizi ogea upo sana. Ile mama
Sasa mtu anaiba pensi la mtu aonaye aogopa.
mbona kuna mtu ali si huku.
Panga. Eh.
Si kwa alisema mtu achukua nguo ndani ya bamkua kavaa.
Eh, uliniambiaga. Hivi alikuwa mwanamke alichukua nguo ya baba wa mumewe.
Wifi yangu. Baba yangu kavaa.
Kwa baadaye akashtukiziwa.
Ngambia umevaa nguo ya baba.
Akasema
Samahani nimekuta imeanikwa nimevaa. Ali nguo ya mkweo unaiba.
sasa eti unavaaje nguo ya ndani sio kwa wapi?
Basi tu watu wana visa wewe. Kwa nguo ya mkweo.
Eti jamani, ya ndani.
Baba alisema hata kama ni ame mji. Kwa aibu alontia. Yaani kuvaa nguo yangu aliona aibu sana mzazi wangu.
Hey! Aibu kubwa kweli.
Lakini ndio shazoea.
Akasema kama ni hame.
Afu mkavu asubuhi anamwambia kama baba mkwe.
Usiniambie.
Si kapotelea wapi ile wifi yangu.
Eh.
Tumebaki nao wawili lakini wale yule aliondoka.
Mm.
Aloiba nguo ya ndani ya mkweo kuvaa.
Huyu hajawahi kuiba.
Kwanza ule unene unaona angemwanguka.
Kwani alikuwa mnene?
Babangu mnene.
Ah no, huyo alochukua.
Mnene.